Naam, ni mchezo wa CRDB Bank Federation Cup FA ambapo unaendelea pale kumbukumbu ya Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo mnyama Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo akikaribisha Greenland kwenye FA Federation Cup, CRDB Federation Cup, na Simba Sport Club kwenye kipindi cha kwanza wameweza kuibuka videdea, kwani wanaongoza goli 2-0. Goli la kwanza ambalo limefungwa na Mwangosi. Huyu ni ingizo jipya na steka mpya kutoka Simba Sport Club ambaye amekuja kufanya maajabu sana, kwani ukiangalia haina ya goli ambalo amefunga, pasi nzuri ikitokea kwa Neo Maema ambaye anapiga mkwaju, lakini golikipa anapangua. Hivyo basi Mwangosi anaweza kukwamisha kwenye nyavu mpira ule na kuwapa uongozo Simba kuongoza goli 1-0 kwenye mchezo mgumu ambao Greenland mpaka kipindi cha kwanza wamewakazia Simba Sport Club, lakini Mwangosi anakuwa wa kwanza kutikisa nyavu na kuwainua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na kuwaandikia Msimbazi goli 1-0. Ukianza kuangalia goli hilo limewapa motivation Simba Sport Club, kwani walikuwa wamepoteana, lakini goli hilo lilikuwa limewarudisha mchezoni Simba Sport Club na kuanza kupiga mpira wao, mpira biliani, pila biliani, pila burudani, ambapo mashabiki wameshangilia kwa shangwe timu yao hiyo Simba Sport Club. Lakini punde si punde Anthony Mligo, kijana huyo ingizo jipya kwenye dirisha kubwa la usajili 2025 2026, ambaye anacheza mbavu ya kushoto, mlisi wa Mohamed Shaban Shabalala, ambaye anawatanguliza Simba tena kwa kuweka chuma ya pili, ambapo mnyama Simba anakuwa anaongoza goli 2-0, kijana Anthony Mligo, kwani ukianza kuangalia ni fullback namba 3, lakini uwezo wake wa kuzuia na kuweza kuoverlap, ambaye alipasi nzuri ikitokea kwa Loemba, ambapo kijana huyu Anthony Mligo ameweza kuoverlap kutoka namba 3 mpaka kwenda juu kwenda kushambulia, anaingia kwenye kisanduku, anampindua wa kwanza, anampindua wa pili, lakini anaweza kuweka mpira kimiani. Hivyo basi Simba Sport Club wanaongoza goli 2-0, na magoli la kwanza likifungwa na Mwangosi ndani ya dakika 12, lakini goli la pili likifungwa na kijana mdogo Anthony Mligo, fulubeki ya kulia na fulubeki ya kushoto namba 3 huyo, ambaye anawatanguliza Simba Sport Club, na goli hilo linawapa motivation Simba Sport Club, kwani mpaka saizi wamedominate mchezo na wanaweza kuwa wanaongoza goli 2-0 kwenye mchezo wao dhidi ya Greenland kwenye CRDB Federation Cup. Na mengi tutakujuza hapa Tubone Media, nikukumbushe tu hakikisha umesubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.